Sababu sasa mimi siwezi kaa na mwanaume ambaye ako na bibi mmoja. Siwezi kaa nikazungumza naye. Mi nataka yule ako na bibi wawili tuweze kuchanuana zaidi, ama ako na bibi watatu, sababu bibi mmoja ataniambia si unapata shida sana, wakati yeye ndo anapata shida.
Ai,
Lakini meseji nilizoziona leo, nataka tu useme mwenyewe na uthibitishe mwenyewe. Mtoto wangu, mtoto wako mumewe, una mahusiano gani na yeye?
Mama, ulianza lini kuvaa boksa za mume wangu?
Sasa mkiuliza maswali hayo yote nyinyi wote wawili, ni mjibu nani niache nani?
Jibu unaloweza.
Nyali sikucheza. Hata watu even subscribing is an option. Sorry sana guys, ningeenda live but a lot of inconsistency na inconveniences zimenimess. I was wishing hata niende live anytime na tune live naambia watu wa subscribe, I interact with people, nijue kama najulikana, naende na nimess tu sana but we are checking. Saseni, saseni, pole sana kwa kuwasumbua tafadhali.
Oh,
Mimi nasumbua tu watu kwa hii street nikiomba subscription.
yes.
I'm not a bad person. Happy New Year.
Happy New Year.
Though I'm new in this area, it's important niwaambie tu mapema, but naomba subscription.
Uh-huh. Okay.
I'm a content creator.
Uh-huh.
Ukiwa unapenda YouTube ama unapenda TikTok, labda mmeona hii sura, sijui kama mmeiona pahali ama ni completely strange.
Uh-huh. Hebu pita hivyo, pita hivyo. Kidogo tu. Nafikiri hii sura
Umeiona pahali?
nishai kuiona. Hii kama si
Ni TikTok.
Wapi wapi? TikTok nikifanya
I think kwa TikTok.
Sijui, yani sijui ni yani ni kama lakini nishai kuiona.
Hii sura hii ni kama nishai kuiona.
hapa Mombasa mnajua kina nani na sisi ndio tuna trend huko TikTok chameni, ama mpendi kusupport watu wetu?
Lakini TikTok kuna watu wengi.
Hapana, hii sura sio mgeni kwangu hii.
Ah, lakini hata watu wakiwa wengi, si hata tunajua Ruto
Eh?
na kuna politicians wengi,
Lakini wale wana cheo.
si hata si tuko na cheo huko TikTok bana, si ndio wakubwa huko juu, si ndo kusema huko.
Okay.
Hata ni watu wa Mombasa waliniambia hapana, vile unaweza kaa Nairobi sana, kuja hapa Mombasa, kuja pia tuone kazi yako hapa kwa ground.
Mm. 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 Okay.
Mi nikasema nilifika Nyali jana usiku, nimekuwa hapo Nyali hapo karibu na Mamba Village hapo, na nimekuwa live hapo nika interact na watu, tumekuwa hiyo town.
Mm. Mm. Mamba Village. Mm. Okay.
Lakini nyinyi ni watu wazuri, lazima nishukuru sana, na nikasema hiyo support pia naomba tu, yani kama mjanijua ni sawa.
Sawa, karibu, karibu. Mm.
Mimi huko kwa social media naitwa Comrades Flavour, acha niwaonyeshe.
Comrades Flavour.
Yes,
Yeah, nimeonaga kitu kama hiyo.
umeisikia pahali?
Hii nimeiona kwa TikTok. Ni vile huwa sijashughulika sana kwa sababu ya busy time bana.
Tunasumbua kidogo kidogo. Sasa anza kushughulika tafadhali, anza kushughulika.
By the way, unajua nilikuwa tunaenda matembezi kiasi.
Oh, unatembeza familia.
Eh, naenda kutembeza familia hapo.
Hii kazi yangu si kazi mbaya sana, unaona hapo Comrades Flavour 492,000 subscribers.
Ah, ndio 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 kabisa.
Okay.
Mimi nikiwaona hivi niseme mama mtoto ama ndio nikichukua one two ama kuna mwenye hajafika over 18.
Mm.
Lazima
Wewe ukiangalia hapa ni nani anafaa kuwa mke wangu ama yeye?
Ati kuna mwenye hajafika over 18.
Shuka.
Ah, si ni obvious tu ni sure.
Ana huyu ni nani?
Una nashuku ya maybe amemaliza form 4.
Na huyu sasa for your information, huyu ni bibi yangu mkubwa, alafu huyu bibi yangu mdogo.
Eh. Ah, hiyo uongo uongo.
Sana.
Ah, uongo hiyo.
Ni kweli huyu bibi yangu mkubwa, huyu bibi yangu mdogo.
Ah, ukweli ukweli
Mimi ndo bibi mdogo.
ni possible
Ni possible, hiyo ni dini yetu ya Kiislamu inaruhusu.
hadi umekubali tu na mko sawa
Ya, bibi mkubwa akikubali
Kuliko
Uko sawa?
hiyo.
sasa mtu acheat, unajua ni ile afadhali kuliko mtu acheat aenda kutafutia magonjwa.
Mm.
Ni afadhali tu ukubali aolewe mke wa pili.
Ya.
kwani?
Eh.
Okay, acha kwanza nikiongelelea wa pili, sina ubaya.
Na sura ni wanne bado hajamaliza.
Mm.
Oh, baada hata akiongeza mna shida.
Eh.
Kweni serious.
Eh, asi na unaruhusiwa mpaka wake wanne.
Mimi nakubali.
Tuko serious.
Eh, lakini mimi sahii nataka nitulize tu. Hawa wawili, eh, wawili.
Acha acha acha, mnanipeleka hii syllabus ya Mombasa inanipeleka haraka sana, manake hii ndio the first time na sikia kitu kama hii.
Eh, ne. Okay.
Huu ni wa kwanza.
Yes.
Acha, sina ubaya, lakini ni sasa sina ubaya juu najua huku wachukua mara moja siku moja, Sina ubaya, ni kuuliza tu.
Yaani huu ni mkubwa na huyu ni mdogo. Sawa. Mm. Ndio, ndio. Yeah.
Unajua nataka kusoma. Hizi ndio vitu tano nataka kusoma Mombasa sasa ndio nijue niko Mombasa.
Naam.
Tunaweza songa tu hivi dakika moja.
Okay.
Matembezi mtayari.
Njoo
Yaani sawa.
Sasa mtu angeuliza huyu akakosa neno kuongeza huyu.
njoo njoo hapa, njoo hapa. Unajua
Manake pia ni sisemi wewe si mrembo, wewe pia ni mrembo, lakini huyu alikuwa mrembo, ukaleta tena mwingine mrembo, utosheki ama shida iko wapi?
Okay, sikutosheka lakini kidogo tulielewana na mke wangu mkubwa. Kuna complications ilifanyika wakati anajifungua mtoto wa kwanza. Sasa baada ya hizo complication ikasemekana kuwa hataweza kupata mwingine because akishika mimba inaweza kuwa hatari kama hatarisha maisha yake. So na yeye pia hakutaka kukaa na huyo huyo mmoja, maanake si mapenzi yake ya kufanyika hivyo. Ndo tulipokaa baada ya kama miaka miwili mitatu tukashauriana, ndo akanipatia ruhusa nioe mwingine,
Sasa wewe ndio ulimchuzia,
Mi sikumchuzia, yani hilo ni chaguo lake. Mimi alinishauri tu, lakini mi nikakubali.
lakini naye akamkubali na akampenda.
akunyanyasi?
Ah, sana
Ni mzuri tu. Nini mabeshi?
Tuko sawa,
sana, twapendana mbona kama hivi unavyotuona.
tuko sawa, mama kawaida.
Hey, mimi mnanishtua, mimi naogopa. Sijui hata mimi nitafute wengine Mombasa nyuki kama wanyinyi bana,
Ah, iko sawa, iko sawa, ni jambo ni bora tuwe
Eh,
lakini si stress.
mwanamume uwe unafanyia kila kitu, unawafanyia kila kitu pamoja.
hapana, si stress.
Kama vile nimetoka sahii, tunaenda kutembea sote pamoja, nikiwanunulia kitu nawanunulia simu, nimemnunulia the same simu, namnunulia hiyo hiyo, sawa. Nikinunulia huyu anataka viatu hivi, huyu pia namnunulia hiyo hiyo, yani wafanyie kila kitu sawa sawa.
Lakini hapa mfuko naicheki nayo.
Ah, usijali bwana.
So Valentine's umewapanga aje by the way?
Valentine's by the way, nataka kuwapeleka sehemu nyingine, lakini sitaisema hapa.
Hii ni fantastic, lakini sinawapeleka wote.
Nawapeleka wote. Mimi wanafanya hivyo wote.
Hii kitu naweza kukuuliza hata kwa kamera, tunakuomba tu.
Yeah.
Uko sawa na kamera? Unajua hata nilikuwa na kameraman wangu huko na lazima niwaambie mapema, msije mkasema na warekodi bila idhini yenu.
Oh, okay.
Na nitakuwa nimewakosesha heshima.
Ah, ah,
Kiswahili ya Mombasa inanisumbua kidogo, lakini nang'ang'ana.
okay.
Utazoea.
Kuna vitu unajua Comrades Flavour sana sana sisi from the word comrade tu ni ile familyness, togetherness.
Yeah. Mm.
Hata tulikuja niyo jina, watu wengi wanadhani Comrades Flavour juu they are students.
Ndio, ndio.
Najua comrades wengi wanadhani students, but ilikuwa ile teamwork,
Aha. Mm.
Eh,
na hii sasa ndio true comradeship yenye naona mume ni mmoja, wawili na bado ni wadogo, na si ati
Okay. Ni vizuri bana.
Mungu naye abudu akubariki zaidi. Na kama mimi na kama unaombanga uchi usiku, endelea kuomba hivyo hivyo.
Amin, amin, amin. Bana. Sasa wajua mi naona ni vizuri ukiongeza mke wa pili, mwanzo akili inakuwa matured, alafu unakuwa na amani zaidi kuliko mtu mmoja.
Wewe utakuwa my best friend. Kwanza tu hii lazima aseme kwa kamera. Naambianga wafuasi wangu badala ya usherati.
Eh, mm,
Because unajua nao nimetoka Nairobi na Nairobi pia ni shamba la usherati.
ni kweli.
Mombasa sijajua vizuri but niko kujua.
Mm. Mhm.
Labda mniambie.
Mm.
Mombasa pia nyinyi ni wabaya kama Nairobi?
hapana, sidhani.
Lakini najua lazima uteteni, lakini tajua.
Si tunatetea
Sasa ni ubaya
Mombasa tuko
nini?
kivipi? Hebu niambie ubaya
sawa, Mombasa tuna
Mombasa ni ile tu.
kivipi?
amani.
Unajua sana naambianga watu wa Nairobi, badala ya kujifanya kuficha tabia zako, labda ni mapendekezo yako ukuwe na wanawake wawili sijui watatu.
Mm. Mm.
Kama unaizana chukua wanawake.
Mhm. Mm.
Watu wanasema ah, mimi ukinichukua hapana, mimi siwezi kubali, oh, mimi nimeenda. Lakini huku nimeshtuka, huku hadi mnasema watatu wanne akiongezwa,
Ah,
Yeah.
na naona pia aha,
vitu ni vitatu. Sawa? Uwe na upendo wa ukweli. Hiyo ni moja.
true love,
True love. Mtu asikudanganya ati true love utaipeana tu kwa mmoja. Inaweza ipeana kwa wawili ama watatu. Ukabalance kabisa, equality kabisa. Sawa sawa. Hiyo ni moja. Pili, uwe na nguvu ya kuweza kuwastamili hao wote.
nguvu.
Movement.
Hii tusimame hapa tu tafadhali.
Sasa na ya tatu na
Mkubwa, tuko sawa hapa, tusimame hapa. Napatiwa advice tu. Hii lazima ni capture, hii lazima ifike kati. Ingeenda live ningeiweka live tu sahii.
hii
Hizo vitu lazima uzirudie, acha tu tusimame wakusikie vizuri. Hey, nimeshtuka pahali tu. Hii lazima tu sijui nani asimame wapi.
Aha. Hapa tuko sawa.
We simama, simama katikati sasa, mzee ndiye asimame katikati.
Oh, ah.
Haya,
Ah,
A protect his wealth.
kabisa.
Akuja hivi mami hapa kando, yani sitaki tuache space sana.
haya sawa.
Kuja tukaribiane sana, tusikae apart sana.
Haya.
Then mami kana nyuma kidogo, unajua saa mimi nimezoea kuita mamadams mami, sijui huko Mombasa mnawaita aje?
Yeah. Okay.
Mnawaita aje?
Huyo ndo my baby.
Oh, sasa mi unajua siwezi muita hivyo. Hata lazima muita madam.
Eh, okay, sawa sawa.
Sasa umesema nguvu, tuende na lazima ukuwe na nguvu.
Mmesema lazima ukuwe na vitu tatu.
Tatu.
Sawa. Kitu ya kwanza ni lazima ukuwe na upendo wa ukweli, maanake upendo wa ukweli hauwezi vunjika. Ukawa na mke mmoja, ukawa na wake wawili, ukawa na wake watatu, ule upendo wa ukweli utakuwa ukifanya unagawanya yote, inakuwa equal, yani sawa kwa sawa. Huwezi kusema huyu ati pengine ako na nyumba na huyu mwingine ako na nyumba, umenunua kilo ya nyama umepeleka huku, huku kwingine umenunua sukuma, haiwezi. Ukinunua nyama ununue nyama huku. Na mimi hivyo nililelewa katika jamii yangu nikiwa mdogo.
Wewe pia ulikuwa kwa familia ya polygamy.
Nililelewa, nilikuzwa katika hiyo hali, nilikuzwa katika hiyo familia ya kuwa kila ukifanya hivi unafanya hivi.
Ulikuwa familia ya polygamy?
Hiyo sitaongea ni siku nyingine, lakini nasema utakana ukuwe na upendo wa kisawasawa. Ukigawanya, hata ukiwa na wake wanne unagawanya wote wakiwa sawa.
Oh.
Ukinunua huyu buibui na abaya yake ni full kabisa, huyu mnunulie, huyu mnunulie, mwingine mnunulie, mwingine mnunulie, mkiwa mnaenda mahali mnaenda wote. Ndio maana nikakwambia Valentine wote, na wanajua tayari.
Aliwapeleka last time pia wote.
Last year.
Eh.
Eh, ni sote.
Ah, hawakupati stress.
Hapana.
Unajua wanasemanga wanawake wawili ni stress, nasikia watu wengi wakisema.
Huwa anakuwa vizuri sana na uzuri, mimi ndo na
Ni stress kama mwanaume mwenyewe hayuko yani hataki kujituma, alafu pia anapendelea upande mmoja. Unajua mwanaume anafaa kama umeoa wake wawili ni watatu, bora tu unawatreat sawa sawa, hakuna shida. Mbona
Hukuona ati kidogo competition analeta.
ukipeleka huku leso unapeleka kule leso, hamna shida.
Sasa mko na boma different ama mnaishi pamoja?
Ai, tunakaa pamoja.
Si tunaishi pamoja, tunakaa pamoja, ni nyumba ni kubwa.
Tamani kuuliza maswali mengi lakini mniruhusu tu nisiulize hizo swali.
Nyumba ni kubwa, lakini sasa yani, wacha sasa, hiyo nimekuambia, hiyo ni ya kwanza, sawa.
Haya, sawa.
Upendo ujue kugawa. Pili, ukuwe na nguvu ya kuweza kustahimili, sawa.
Yaani ni kule njugu.
Uwe na nguvu kabisa uweze kustahimili. Utakachomfanyia huyu mwingine umfanyie hivyo hivyo, kwa sababu hawa vile wanakaa pamoja watakuwa wanazungumza, wengine wanakusema wanakusifia, isije kuwa mmoja anakusifia mwingine anasema kumbe mwenzangu ndo anafaidi.
Yaani hiyo ni gym. Ai.
Unaona, itajenga chuki, lakini wote ukiwafanyia sawa sawa inakuwa.
Ai.
Alafu cha tatu, mfuko baba.
Kuna si tafadhali.
Mfuko, kwa sababu huwezi sema unamfanyia huyu kitu huyu usimfanyie. Ukipanga unapanga ya watu wawili.
Lakini naona umewalinda.
Navyofanya.
Yeah.
Naona hawateseki, naona nikiwaangalia kiuso wana glow.
Hata huyu atakuja mfikia huyu sasa hivi.
Si unaona? Hey.
Huyu najua bado ni juzi juzi, lakini sasa hivi atamfikia wote.
Mimi nilidhani huyu ni mimi nilidhani hata ni Gen Z mdogo mdogo.
Wewe tupatane mwaka ujao utaona wametoshana sasa.
Mm.
Wametoshana kabisa. Huyu nimeanza kumtengeneza mzuri, atakuwa vizuri kabisa, atatoshana na huyu akwisha.
Ndio tumsumbue.
Kubwa nimekuvalia kofia.
Vitu vitatu mimi siongezi, hizo zingine jiongezee mwenyewe.
Na sasa naulizanga watu Nairobi pia, unajua kuna kujichocha. Na kujichocha mara mingi ni nzuri 'cause kama mwanaume hujichocha.
Ndio.
Unaweza kuwa uko na wawili kumbe au pia kuna mtu anakusaidia kucheza huko, unajua kuna wachezaji.
Ah, mimi sidhani.
Mm.
Unajua kwanza huko Nairobi nimepitia wasichana ni wabaya sana. Nikakuja hapa Nyali, the first watu nilimeet ni kijana na msichana. Vile msichana aliniona akavuta kijana tukimbie kabisa juu nilikuwa nataka kumuuliza uko sure ugongewi ama ugongeani? 'Cause unaangalia hizi simu hizi.
Ui.
Unaangalia pip chiti. Pip chiti. Uko sure ni wewe peke yako unacheza hapa?
Ah, mimi bana najiamini bana. Niko mimi peke yangu.
Ai, kwanza wanaume hujiamini ndio uchezwa sana.
Ah, mimi najiamini, niko peke yangu.
Ushawaita meeting unaangalia simu zao unasema,
Ah, sasa simu za nini?
na mimi unaona nikisema simu hadi unanuna ni kama unajua kitu.
Hapana, hapana,
Uko
Simu za nini?
kwa
Mimi
na la kuficha.
kweli sisi
nawaamini hao wako sawa.
Kuna.
Kiislamu ukiolewa ni stara. Kwa hiyo huwa wafaa ulinde ndoa yako. Kwa hiyo kutoka toka nje sio sawa kidini.
Lakini unajua shetani hata sisi kiwa Kristo unajua.
Shetani anasingiziwa.
Unajua shetani saa zingine pia una feel mzee maybe amechoka, unajua mko wawili umemchosha kidogo kidogo, yule jamaa umemwekea kufyekee compound Enda kwa compound zingine zenye si zake
Mm.
Sisi tunashirikiana kufanya kazi nyumbani sote.
pia.
Hakuna mastori kama hizo.
Kitu inafanya na kitu inaniambia ni kusurprise, ni kuangalilia hizi simu mbili tuone ukilia ama kama bado utasema umejiamini.
Na simu zake zangu.
Eh,
Mi sina shida kwa sababu mimi wake zangu mimi nawaamini, ama pengine mna kitu mnaficha kwenye simu zenu.
huwezi jua, unaona vile wanacheka
Hapana.
Kwa sawa.
Niko sawa?
Mpengo sawa.
Waweza angalia tu.
Ah, wewe angalia, mimi sina wasiwasi kabisa kwa sababu mimi naamini hawa nimewapata katika mazingira mazuri kwa wazazi wao, si watu ambao wametoka toka wameenda.
hivi, vile wanacheka cheka ni kama nakupanga hivi.
Eh.
Ah, hapana kwa kweli.
Mama wanakuanga hivi.
Si ni furaha, tuko na mume wetu.
Si ndio? Wana amani.
Nianze na ya nani? Ini mini mini mo. Take the tiger by the top. Ini mini mini mo.
Amechagua. Je, nitoe.
Masimu zinafanana tu kweli kweli. Umesema kama mbaya mbaya.
Yes.
Sisi huko Nairobi tunasema mtoto akililia wembe mpe panga sasa.
Kwa ya mdogo kwanza waangalie.
Anza kwa huyo mdogo, pengine huyo mdogo labda ndo unaweza mshuku sana. Lakini mimi simshuku.
Eh, yeye ndiye anaweza kuwa confused kidogo, unajua.
Mimi siwezi mshuku. Ah, yeye pengine labda naweza kuja na mambo, lakini huyu tumekaa naye miaka 5 sasa hivi.
Nishikie, nisaidie tu kushika hii, nikupatie kazi. Hii ni microphone yangu.
Sawa.
Nasema huyu dogo ndio umeona tu unataka kumfukuza. Unaona vile upendwi? Sema ni wewe anaweza
Nasema pengine labda umezungumza lakini huu miaka 5 ningekuwa nishajua.
nasikia pengine iko hapa nyumba ndogo hapa.
Lakini na uhakika hata huyu mdogo nafikiri yuko, manake ako na mwenzake hapa wanashauriana vizuri sana, hawezi fanya kitu kama hiyo.
Sawa.
Mi pengine tu nikiona unagongewa nikucheke tu. Sasa hakuna kitu naweza fanya mengi. Cha ningoje. Vile nacheza kivyangu then tunangoja.
Sawa.
Sikia hapa mami ana regret kukua hapa. Acha nianze na maneno. Nachat na Kiswahili ama Kizungu sana sana?
Kiswahili.
Kiswahili. Hapo utakuwa umenipata, lakini sita give up.
Mm.
Najua zile maneno matamu matamu wanatumianga Kizungu, lakini si ndio?
Mm, mm,
Sitaki kutumia I love you, anasema tunakupenda, namwambia nakupenda pia.
mm.
Ai, sasa nianze na nakupenda. Lakini hata akicheza, si hata yeye anaweza kuwa na wanaume wawili tu, naelewana kijini.
Ah, kwa hiyo haiwezekani, hiyo
Haiwezekani.
Mbona?
haiwezekani.
What a man can do, women can do better.
Hapana. Ni sawasawa na yogurt.
Haiwezekani sana.
Mimi nikunywe yogurt, nikupe wewe ukunywe, akunywe yule, akunywe yule, bado tena naweza kunywa.
Mm. Mm-hmm.
Lakini yogurt mtu mimi niweke kidole, wewe uweke kidole, yule aweke kidole, huyu aweke kidole, mimi akinirudishia siwezi kunywa. Imechafuka.
Hii akili ni ya Mombasa.
Yaani kama ni mwanamke.
Niwasalimie. Hii akili ni mnafaa mkuja Nairobi, ndugu yangu, nipe connection.
Mashallah. Unaona sasa hawa ndo sasa wake, hawa ndio wake ambao sasa ukikaa nao ndani ya nyumba hata uboeki.
Yeah. Hey.
Brother, ongeza mwingine.
Ongeza.
Ongeza. Uone manufaa.
Mimi nimepata advice kwako.
Mbona umeshangaa?
Niangalie mimi.
Mbona umeshangaa?
Je, nakaa kama pengine wananyanyasa ama nini?
Hey.
Hmm?
Mbona ni kama umeshtuka?
Pita tu. Ah. Hey, umenishinda hapo.
Hivyo ndo mambo yalivyo.
Niaje wazito, mmesubscribe?
Fresh kabisa.
Mmesubscribe?
Bado.
Ah, yeah. Tafuta hapo Comrades Flavour. The only flavor in the city, but.
Manze, let's support our art. Hebu search.
Une mtu wangu ni kama hapa Mombasani bado sijapiga kambi vizuri. Acha nipige kambi 4 days hivi nione. Iangalie sasa tu hapo. I'll take time utaiangalia, utaishukuru sana.
Kitu sawa. Haina mambo.
Sana, nimeshukuru sana.
I will not support art.
Ah, Mungu akubless. Umesema niongeze mwingine. Unajua nachukua advice yako.
Mm.
Na tafadhali mmesikia ni advice yake nachukua.
Mm.
Kama mnavyoona anang'aa, haja mwili bado iko so, anaenda gym.
Mm.
Hapana, lazima uende gym hapa. Bila gym.
Siende gym. Gym yangu ni hawa. Hawa ndo gym yangu. Wake zangu ndo gym yangu.
Hapa.
Naenda gym kutafuta nini?
Kwani hata delete messages, hata huna mkora yote anakutext hata anakupenda?
Ah, sidelete huo.
Una hata mtu umeambia uko single
Hapana.
ama ni mkali? Ni mzuri.
Ni mzuri tu sana. Yaani tuaminiana ndo maana tuko tu sawa.
Mi nadhani tu Waluhya ndio wanawezana na hii mambo, kumbe hata huku unawezana naye. Hey,
Naweza shika hata simu yake nikashinda nayo. Naweza
lakini nitakuwa namuonea,
Mm.
nitakuwa nakuonea nikianza kusema juu naangalia hiyo message watu hata amechat naye hawafiki 6
Haya, wewe angalia hiyo nyingine pia. Maanake mimi unanishangaza ukiniambia pengine nitakuwa nagongewa. Sasa nikigongewa kweli huyo mtu atakuwa na
na anapumua.
huyo mtu kweli atakuwa na juhudi gani ama atakuwa na uwezo gani mpaka kuja nigongewa? Najua wake zangu mimi nawafanyia karibu kila kitu.
Si hao watu fanya karibu kila kitu bado ugongewa tu.
Hapana, hapana, lazima uwe unateleza mahali pamoja, kwa sababu unaweza kuwa busy unawashughulikia wake zako, lakini ukakuwa huna time na wewe na wao, sawa. Wewe uko busy na kazi, unawatumia pesa, sawa, kila kitu wanatunipa, lakini wewe ile kukaa nao, mimi nahakikisha kwa siku moja nimetengeneza 6 hours ya kukaa nao, hata uulize hao. 6 hours ya kukaa nao,
Nimewaheshimu mimi.
2 hours zake, 2 hours zake na 2 hours za wote. Umeelewa?
Mimi nimekuheshimu, hata sitaki kukuelewa, acha tu nikuheshimu tu yani.
Yeah, ukijua tu hivyo basi. Wanawake wanataka time, attention. Sawa?
Eh,
Eh, wanataka attention. We ukue hapo physically.
acha niangalie huyu, labda huyu ndo unagongewa huyu sasa.
Sidhani.
Yaani hawana ma messages sawa.
Mm.
I'm chatting. Kwani ama hizi simu ni mpya.
Simu za kitambo sana.
Unajua kitu fani ni nini?
Mhm.
Vile wamekusave ndio inanifurahisha. Huyu amekusave ride or die.
Mhm.
Huyu amekusave sijui Manch King. Hey, wewe ndugu yangu, ama ni huyu unajisave kwa simu yako?
Hapana.
Hey.
Mimi hizo simu tangu ninunue hizo simu sijajua vitu gani viko hapo ndani. Sishughuliki kwa sababu najua hawezi weka kitu mbaya. Kitu akiweka kitakuwa ni kizuri.
Mimi nakuheshimu tu. Hata kulikuwa na ofa fulani hapa ikitokea, ningependa nikuone hata vacation na mabibi wako wawili.
Mhm.
Lakini hata we lazima tuone kama mzee unaweza kuwa eh.
Utaona tu. Ah, ya kwangu. Okay, sawa, haina shida.
Ama kimila yenu ya wazee hawaangaliangi, si wanasema kitu umefanya.
Mm,
Angalia tu.
Angalia.
ndio hiyo. Ya kwangu haina shida. Ama wake zangu nasemaje?
Ah, si tuko sawa.
Mm.
Eh, manake kama ameangalia zenu, yangu pia angalia, haina shida.
Chaangalie.
Mm.
Mm.
Eh.
Haina shida.
Mm.
Kitu najua na waheshimu. Hey, sijaipata kama hiki. Na Mombasa ni common ama ni nyinyi tu?
Iko baadhi, kuna baadhi ya watu ambao marafiki zangu wengi wameoa wa bibi wawili wawili, wengine wameoa watatu, inategemea.
Wengine hadi watatu.
Mm.
Kuna wanne, mwenye kuna wanne hivi uniconnect naye hata nimpige interview tu aniambia nawezana aje.
Wanne hapana, wanne labda nikipata ni kutafute, lakini wengi naona ni wawili watatu, wale ambao ni marafiki zangu, sababu sasa mimi siwezi kaa na mwanaume ambaye ako na bibi mmoja, siwezi kaa nikazungumza naye. Mi nataka yule ako na bibi wawili tuweze kuchanuana zaidi, ama ako na bibi watatu, sababu bibi mmoja ataniambia si unapata shida sana, wakati yeye ndo anapata shida.
Ai, nimeinua mkono lakini naenda kufanya homework.
Mm.
Nikirudi kitu next year nakwambia nimeongeza mwingine tusome.
Haina shida, haina shida.
Lakini kwa Nairobi anaweza nichinja bana.
Mbona ukuchinje?
Eh, kwa si unasikia yenu ni dini, yetu tutasema ni gani?
Sio dini pia, lakini ukiangalia katika hali za kimaisha na ubinadamu pia inawezekana watu kuishi katika mabibi wawili pamoja na wakawa vizuri sana. Kwa sababu gani? Huyu bibi mmoja anaweza kulemewa mahali fulani, Msaidizi wake anakuwa naye. Na unapata wengine wanachiti kwa sababu gani? Huyu bibi akilemewa upande fulani, unasikia anaita dada yake akuje nyumbani. Sasa hiyo ndo inakuja mambo ya cheating. Lakini leo ya bibi mkubwa akikukubalia, ukioa bibi mdogo, watakuwa wanashirikiana, wanasaidiana. Mmoja akilemewa, mwingine anamziba mwenzake.
Mm.
Sawa? Huyu akisema leo sijisikii vizuri, pengine labda hali si hali na nini, huyu mwenzie anamsaidia zile kazi, kupika, kufanya nini. Wakiwa pamoja wanashirikiana, mwanzo anachukua dakika kidogo, manake huyu akisema yuwapika wali, yule yuwapika mboga pale, mchuzi ama nini, inakuwa inaiva haraka kuliko mke mmoja, inakuwa mmoja kifua mwingine anaanika, inakuwa rahisi.
Uko sawa, lakini unaona
Mm, mm,
ni swali tu nitaka kuuliza. Unajua mi Kiswahili yangu si kizuri kama chenu, so labda mmenichanganya hapa kwa chats,
mm, mm. Ndio, ndio. Mm.
Eh.
labda utanisaidia. Si simu ni yake, si ni wewe mwenyewe unatumia simu peke yako?
Eh.
Mi ndo nafanya.
Nataka tu tuende kwa utaratibu, niambie kama unaelewa hizo chats. Nawasomea juu siwezi kuwa biased, hata mimi ningepata makosa kwako. Nimesoma hii specifically because anazideleting. Napata pa kwanza, tafadhali unikujie na Panadol, naumwa na kichwa vibaya. Mzee akasema sawa, niko Kisauni, nitarudi jioni. Ate sawa, ama unitumie tu hela niende. 13th December mlikoliana, atatuambia ni nani. 15th December mzee ameandika hello, tafadhali kwa heshima tu naomba tafadhali usizungumzie bibi yangu hivyo tena, hainifurahishi hata kidogo. Acha uhusiano yetu ya siri ibaki kati yetu tafadhali, bila kuhangaisha. Yule akajibu ole wake, huyo binti ana ujinga sana. Mwanzo alikuja kunipasha nikamnyamazia. Saizi asipochunga mdomo na kiburi nitamweka pahali pake. Kojozi si kitu ya kuringia mwenzako, na unajua tu vizuri hata ni mimi naionjanga hata kualika. Ati hiyo si necessary tafadhali. Akajibu unaumwa na wewe ulijaribu ukafurahia ama utasingizia pombe. Tunaumwa na wewe ulijaribu ukafurahia ama utasingizia pombe. Please call me 24th December, niko soko tayari usahau. Mzee akasema chonjo. 2nd January wamekoliana, 13th January. Mzee akaliuliza ulinianikia boksa yangu ya blue wapi? Huyo akasema nimevaa. Tukua serious, niko serious. Jioni utaconfirm kama hautakuwa mavitu ati wacha upuzi haya. Hiyo chat ni ya mtu yote kati yenu wawili na mzee mwenye amevaa boxer.
Hapana, mimi huwa siongee naye hivyo.
Mkwe inamaanisha nini? Mkwe ama mkubwa ama mami, hebu nisaidie hapo niambie nini. Ah, unajua mkubwa, hata mi nasoma tu, ukiniambia mi nisome mi nasoma tu. Yaani, mkwe
Eh, hiyo mi hata sina kusema.
Ni mama wa mke, mama wa mke, mama wa
ni side chick ama
Ah, ni
mama mother in law.
mke wake, mother in law.
mama ke bi mdogo.
Eh.
Ama hizi ni chats gani hizi zenye anavaa boxer yako kwani?
Eh, sasa mzee, hii sasa
Ama dini pia inakubali?
Ndo maana
hizi vitu nimedelete, wewe umezifungua bana. Sasa
sio hiyo, si makosa yake. Yeye amejaribu kutuonesha ukweli. Huyu ni mbona sasa mnaongea hivi? Na ndio maana yule mama mimi nikikuelezea yule mama aondoke pale nyumbani. Kumbe mazoea, mmefanya mazoea mpaka mnaanikia na boksa.
Anakaa kwenu.
hii mambo mi naona singekuwa vizuri, twende tu tumalizie nyumbani.
Unaona, ngoja nikwambie,
Au ni mama yako mami?
Naomba hii mambo tu twende tumalizie nyumbani.
hakuna kumalizia nyumbani.
Eh,
Ulisema uko sawa, uko sawa na hao watu wa tuongee hapa hapa yaishe.
ni kweli lakini
Huyu mama ni mamake yule, ni mamake bibi mdogo. Mimi mwenyewe hata bibi mdogo kuolewa si tu kwamba nilikuwa nimependa, ni kwa sababu ni hali, siwezi kumpatia mume wangu mtoto mwingine.
Mhm.
Lakini yule mama amekuja pale ni kama sasa ndo kwake anavyojigamba, kumbe ni wewe ndo unampa unanili, umemfurisha kichwa.
Pole mke wangu, hizi vitu twende tukazungumzie nyumbani.
Hakuna cha pole, hakuna. Unaenda kuzungumzia nyumbani nini?
Oh,
Unazungumzia nyumbani nini? Tumeona hapa, tumalizie hapa hapa.
Amani kwanza.
Uenda kuzungumza nyumbani na
Ni mama yako wewe. Sasa labda ni wewe na yeye mumepangana. Haya ni mambo gani sasa?
siamini kama mambo yanaweza fanya kitu kama hiyo.
Bubu, inafikaje sasa hizi zenye mnavaliana mabox sana mother in law?
Mimi unajua nilifanya kuuliza tu. Sasa yeye amejibu hivyo na mimi nikadelete kwa sababu mimi nafikiri
Mbona akujibu? Mbona mzoeane hivyo?
Hapana.
Na mbona anaishi kwenu?
Na ni maana gani ukisema eti anaionja kuliko, amesema anaionja kuliko nani?
amekuja pale kama mama yake. Ha? Amesemaje?
Alionja ukapenda. Ni nini alionja ukapenda?
Mke wangu sasa hapa mambo umeona tena tunarekodiwa pale, si fadhali tuende nyumbani tukamalize.
Hakuna kwenda nyumbani.
Ah.
Hakuna kwenda nyumbani. Haya mambo ulikuwa umesema uko sawa, tuongee hapa hapa yaishe.
Ah.
Mimi unaona, mimi huyo kuolewa, mimi si tu kwamba nilikuwa ni hivyo niko sawa hivyo, lakini ni ile tu hali sikuweza kupingana naye. Nikamwambia ni sawa. Tukakaa kaa kidogo, mara mamake ameenda amemchukua mamake amekuja naye pale nyumbani. Mara ya kwanza yule mwanamke alikuwa hana shida na sisi, anakaa vizuri. Ikafika mwezi wa kwanza wa pili amebadilika, yani yeye sasa ndo amekuwa ndo mama mwenye nyumba. Anatutengenezea mpaka masharti yanatoka kwake. Na sikuwa najua ni kwa nini, sikuwa nimeelewa ni kwa nini.
Hey, boss, boss.
Labda utuelezee, hebu nielezee ni nini kinaendelea.
Mimi unajua mimi mambo mengine ni mambo ya familia, singependa yatoke yaelezeke. Mimi naona afadhali
Hakuna
nijiondoe tu. Sawa.
mambo ya familia. Mambo ya familia wapi? Mambo ya familia wapi? Tumeanza kuongelea hapa, tutayamalizia hapa baba.
Sasa
Hakuna mahali unaenda. Matter of fact, huyu mama yuko hapo nyumbani. Yuko tu hapa nyumbani, si mbali na hapa actually. Ni hapa si mbali. Naweza nikampigia simu aje hapa, labda yeye ndo anaweza kutuelezea vizuri. Sio wewe umeshindwa kutuelezea. Utasimama hapa wewe mama atuelezee. Mahusiano yenu yalianzaanzaje?
mimi sioni kama kuna haja
Mpigie simu, mchelewe.
Ngoja nimpigie aje.
bosi, mambo kweli unataka ikuwe hivi kweli?
Ngoja nimpigie.
Na mimi hata siongei, unajua ni wewe umekuja. Mimi
Usimlaumu kijana wenyewe. Kijana wenyewe ana shida. Haya ni mambo yenye mwenyewe umejitakia.
Ah, ah. Mimi naona
Ni mwenyewe umejitakia. Usiniambie haa.
mimi naona mi itabidi tu nijiokoe hapa.
Hakuna mahali unaenda.
Tafadhali.
Utamsubiri mama yako aje.
Sasa
Ni mama yako sijui ni mke wako. Utamsubiri aje. Mtuelezee mahusiano yenu yameanza vipi na kwa nini mnaendeleza kwanza wewe huoni haya? Huoni haya?
ni kweli, lakini sasa
Wake wawili unaenda unatembea tena na mama yako mkwe. Huna aibu.
mimi mtanipata shopping, sawa?
Subiri hapa. Hakuna mahali unaenda. Hakuna mahali unaenda.
Yaani wewe mwanaume,
Subiri nimpigie mamake. Simu ndo inaita.
Kwani hujatosheka na wawili ndugu yangu, ama yenu pia dini na mila inakubali?
Ah, ni kweli, lakini hii kitu mi sionelei kama itakuwa sawa
Hakuna venye utasema ya uonelei, utaonelea ni unieleze kwa nini alafu yani yule mwanamke alibadilika ghafla, kwa sababu tulikuwa tunaishi vizuri, hatuna complaints, tuko sawa.
kuifanya.
Mara ghafla amebadilika, amekuwa yeye ndo kichwa cha nyumba, yeye ndo kusema. Ashiki simu, ashiki simu mke wako, maana ni mke wako.
Wake zangu si ni nyinyi wawili.
Hakuna, usiseme wake zako ni sisi wawili. Message zimesema hivyo, message zimesema hivyo. Si tumesoma message hapa, message zimesoma na umesikia. Kuna mahali message imesema mimi na yeye ndo peke yake ndo
Eh, lakini hizi message, mi message ilikuwa nimezidelete. Sasa sinashindwa mpaka mtu amefungua aje. Sababu siku
umedelete kwa sababu unajua ni upumbavu umefanya.
hizi zimetokea wapi kama umedelete? Hmm? Ongea nayo.
tulizeni, tulizeni mama.
Ulizeni nyumbani. Unajua haya mambo tungeenda nyumbani tukazungumza vizuri.
Ngoja nimpigie aje. Wewe subiri hapo, hakuna mahali unaenda.
Tuende nyumbani wapi?
Subiri nimpigie aje. Simu yake inaita.
Basi twendeni shopping kwanza.
Hakuna shopping.
Alafu eh? Twendeni shopping alafu tutaenda kuzungumza nyumbani.
Wewe unaongelea mambo ya shopping hapa sasa hivi?
Tuende popote.
Halo,
Halo.
halo, eh,
Halo. Mama, salamu alaikum.
waalaikum salam.
Nilikuwa naomba kuna kitu kidogo nataka uje unisaidie nacho.
Mko wapi?
Tuko hapa karibu na hii roundabout hapa, kama unaenda Nyali.
Haya, ni sawa, naja.
Haya. Subiri mama aje.
Si mke wangu nataka aje hapa mimi nizungumze nini jamani?
Msubiri mama aje. Uzungumze nini kivipi?
Eh?
Ni mambo yako ambayo umezoea, ni wewe na yeye mtuelezee.
Ndio maana nikazidelete.
Hakuna venye kwa umedelete kwa sababu ni ujinga umefanya, na nataka unielezee sahihi hapa.
Eh?
Hakuna nyumbani tunaenda. Hakuna nyumbani tunaenda na hakuna shopping inafanyika. Ni unielezee hapa haya mahusiano yameanzia vipi na yameanzia lini? Yaani umekosa haya wewe mwanaume. Umekosa haya na ujui vibaya. Usiniangalie, umekosa haya. Nimekuvumilia miaka mingapi? Umeenda umeleta mke wa pili. Ni sawa umeleta mke wa pili. Sijakataa. Na mama yake.
Boss, samahani.
Na mama yake. Njoo. Na mama yake.
Yes. Mimi hivyo story bana. Tutazungumza nyumbani.
Ngoja tumsubiri wa mamake aje.
Na kwani huyu hatosheki na wewe unaruhusu mamaka aishi na nyinyi kwa nini?
Mimi si tu kama nimeruhusu. Mimi nilivyokuwa amekuja pale nyumbani, nilisema labda amekuja kusalimia kwa sababu mtoto wake ameolewa. Labda amekuja tu kusalimia, aone mahali mtoto wake anakaa, aondoke aende. Umeona? Lakini sasa nimeshangaa amekaa mwezi wa kwanza, wa pili, nikamuuliza yule mwanaume ni vipi, mbona mama ama ni ameamua kuishi na sisi? Akasema a ataondoka. Mama ndio amefika.
Mshikamoo.
Marahaba.
Kwa salamu.
Mimi sina neno.
Kuna issue tu imetokea actually, tulikuwa tunafanya interview na watoto wako, naamini unawajua. Kuna kitu imetokea hapo kwa social media, ukiangalia labda atakueleza zaidi, acha tu akueleze tu, labda muexplain.
Ma, wewe na mume wangu mna mahusiano gani? Wewe na mume wa mtoto wako mna mahusiano gani?
Na mlianza lini?
Si mambo ya kutoa. Unajua mimi nimekuheshimu siku zote, umekaa pale nimekuheshimu, umekuwa ukifanya vitu vyako venye havieleweki, nimekuheshimu kwa sababu ni mtu mzima. Lakini meseji nilizoziona leo, nataka tu useme mwenyewe na uthibitishe mwenyewe. Mtoto wako mumewe, una mahusiano gani na yeye?
Mama, ulianza lini kuvaa boksa za mume wangu?
Sasa mkiuliza maswali hayo yote nyinyi wote wawili nimjibu nani niache nani?
Jibu unaloweza, kwa sababu wewe ndo umekosa haya mwanamke. Jibu unaloweza.
Mama, kukuleta kwangu nilifanya makosa?
Mimi nataka tu unijibu.
Fanya hivi.
Mahusiano na mume wangu mmeanza lini?
Wewe sitaki maneno mengi, unasikia? Usiniulize maswali kwanza, usiongelee mambo ambayo hayakuhusu. Unasikia lakini? Usiongelelee mambo ambayo hayakuhusu.
Yanamhusu, ni mume wake na ni mume wangu mimi.
Unaongea nini wewe?
Na ni mume wangu mimi.
Yaani mama, hivi waweza nifanyia mimi mwanao? Ama mimi si mwanao? Wewe ni mama gani?
Hapa hakuna ambayo hayamuhusu. Mimi nataka unielezee mahusiano yako na mume wangu ni gani?
Nakuuliza wewe, wewe ni mama gani usiokuwa hata na utu? Hivi wewe ni binadamu wa kawaida kweli?
Kwa hivyo mimi si binadamu. Kukuzaa wewe kuleta duniani nimekuwa sasa ni mnyama mimi.
Una tofauti gani na mnyama? Eh? Waweza tembea na mume wangu kweli? Eh? Ulishindwa nini mama kuniagiza mimi mwanao nikuletee Panadol? Eti mtumia mesi.
Wamvalia we mama si mchawi wewe.
Ah?
We mama ni mchawi.
Mama,
Kwa sababu ungekuwa si mchawi usingetembea na mume wa mtoto wako. Na ni kama ni maradhi ya
Nishamaliza kuongea.
sijamaliza mama, inaniuma.
familia yenu wewe na mamako. Ni kama maradhi ya familia yenu, ni nyinyi mumezoea.
Yaani wewe mtoto ambaye nimekuzaa mwenyewe, nimekubeba miezi 9 mtumboni, nikakuzaa, unawezaje kuanza kunisomea wewe?
Na nitakusomea mpaka dakika zangu za mwisho.
Mwanamke wakosa haya.
Mwanamke hauna hata aibu. Mwanzo sistahili hata kukuita mama. Sistahili kabisa. Wewe ni mama gani? Mimi ni mwanao kweli?
Hebu funga mdomo wako.
Sitafunga.
Funga mdomo wako kabla sijakuachia laana. Funga mdomo wako.
Achia hiyo laana sasa hivi na sitafunga mdomo wangu. Labda wewe ufunge wa kwako. Wewe ni mwanamke gani? Nilikuleta kwangu. Yaani ukaona hiyo ndo nafasi utembee mpaka na mkwe wako. Eh? Ndio maana wanaume walikuwa wanakuacha kwa sababu ya tabia zako.
Funga mdomo wako nimekwambia, acha kumwaga aibu zangu hapo.
Sitafunga.
Acha kumwaga aibu zangu.
Hakuna hata haja mpigana, hakuna haja hata mpigana.
Acha kumwaga aibu zangu.
Mimi
Unajua nilikosana nini na mimi na baba yako? Makosa ya mimi na baba yako acha yabaki kati ya mimi na baba yako. Lakini acha kuingilia maneno ya makosa ya kati yangu mimi na mimi na baba yako. Unasikia wewe?
Na ndio maana hata babangu alikuacha kwa sababu ya tabia yako mbaya.
Wewe mwenyewe unamjua babako yuko wapi? Unamjua babako yuko wapi? Wajua babako yuko wapi hivi? Tunavyoongea hapa wajua babako yuko wapi?
Mwangalie vile.
Wewe kama unaenda nenda. Si umesema mimi hauna mama kama mimi. Nenda ukatafute mama yako mwenye utampata. Na kama ni babako hayuko, sasa ambia hii social media hii ikusaidie kutafuta babako paka mochwari huko.
Na sasa nisikilize.
Unasikia lakini?
Kuanzia sasa hivi mimi natoa mguu wangu, usinitafute. Mimi sio mwanao, na hata ukifa sitashuhudia mazishi yako, na mimi nikifa usifike.
Umemaliza.
Na ndo naenda hivyo, usinitafute.
Umemaliza. Umemaliza.
Kwenda kahaba mkubwa wewe.
Wewe nenda. Na ujue huna mama kama mimi. Na wajuaje kama utaanza kutangulia wewe kufa? Ukifa wewe naja kuzika.
Musa, mbona ulimfanyia hivi? Na mimi nikuulize, mbona sasa unafanyia watoto wako hivyo na ni watoto unajua?
Wale walishindwa na majukumu yao. Waliniachia kila kitu mimi kama mama mzazi kunifanyia mwanamume wao, na nikafanya majukumu yao ambayo mengine nilikuwa sitaki kuyafanya.
Mbona hata ajulie, ni sawa tu, mimi sina shida, ni wao walikuwa nakuita. Sisi hata ni subscribers tulikuwa tunatafuta huku, nikakutana na hao. Ah, tuenda naita tu waongeleshe, asije mambo yao sana.